Kwenye leo tena Harmonize ameweza kuulizwa maswali mengi sana, na moja kati ya swali ambalo ameweza kuulizwa ni kuhusiana na mipango yake ya ndoa baina yake na Kajala. Tunafahamu kwamba watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, na baada ya kujibu kwamba yeye pamoja na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Sara kwamba tayari alishampa taraka na vitu kama hivyo, ni mambo ambayo alikuwa hataki kuyazungumzia, na amekuwa akimpa baraka nyingi sana kwa kile ambacho amekuwa akiendelea nacho huko Sara, maisha mengine. Sasa hapa Harmonize ameweza kufunguka kuhusiana na mipango yake ya ndoa yeye pamoja na Kajala. Msikilize hapa, nafikiri utakuwa umepata kile ambacho ulikuwa unakitamani kukipata.
Mipango ikoje kwa dada yetu Kajala? Mipango ndoa ipo au nini?
Kila kitu ni baraka inshallah.
Na okay.
Mimi ni kijana.
Au bado mpompo eh?
Kila kitu kina wakati inshallah. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi inshallah.
Ah, okay.
Kwa sababu at the end of the day, yani kila mtu anastahili furaha. Na mimi nahitaji furaha, unajua, uwe na mtu ambaye unampenda, mnaamka asubuhi, mnafanya hivi hivyo.
Ah, okay.
So hizo ni assurance. Ukiwa na mwenzio lazima umpe assurance ili muweze kwenda vizuri.
Ah, okay.
So assurance ni kitu cha muhimu sana, ili ajue kwamba bana huyu mtu ananipenda na yuko tayari kuwa na mimi. Najua pia mahusiano yetu, unajua mahusiano ya watu ambao ni maarufu kidogo, mkiwa wote ni maarufu unakuwa na miruzi mingi, kwa sababu upande wake anaweza kawa na chawa wengi na kwangu na chawa wengi.
Ah,
Huyu anamshauri hivi, una huyu hivi, mtu akwambia mara akwambia huyu si hivi na hivi, umeona? So kupeana assurance ni kitu muhimu sana. Alafu mahusiano ni kitu ambacho kinabeba maisha. Maisha inamaanisha kwamba mtu ambaye uko naye mnashare vitu vingi, mnakula, mnafanya nini nini. Kwa hiyo ina maana lazima mpeane hizo assurance ili muweze kufika mbali zaidi.
Yeah.
Sawa, umesema unahitaji furaha na tunakupongeza kwenye swala la furaha.
Yeah.
Mwenzetu unafurahi. Maana tukikuona kwenye mitandao unafurahi,
Una furaha eh?
Ana enjoy.
unafurahia maisha, yani kiukweli. Yani unapelekea mpaka watu wengine waliokuwa kwenye mahusiano wajione wanacheza yani.
Na nimpe tu taarifa kwamba asilimia yake kwenye 100% kuna ile asilimia ile stroke kisifuri kisifuri, yeye kapita pale.
Yeye kapitiliza.
Kiko plus, wanaweka plus.
Unafanya watu mpaka wajione hawako serious kwenye mahusiano yao.
Na dada Na nimpe pongezi tu kwamba dada naye pia ana muda na
Ana muda na mume
Ana muda naye.
ana muda na mume.
wa kumfunga viatu nini,
Tumeona kwenye birthday
Yaani anajua kumbimba bimba yani.
kumbimba bimba, kumwengaenga.
hatari.
Ushanifahamu eh? Kwa hiyo ndugu yangu kwa makini kwenye
Amo. Amo.
Ndio Mwijaku DC.
kuyatimiza ya heri haya.
Na hivi unahisi Kajala ni mwanamke sahihi kwako? Nimemuuliza Amo, mnajibu nini sasa?
Jamani,
Mwijaku, mtu mpaka wapo.
Unahisi nimemuuliza Amo ni mwanamke
Aya, sawa.
sasa mpaka yuko naye jamani.
sahihi kwako? Unaweza ukawa naye na sio sahihi. Wewe wangapi walikuwa kwenye mahusiano zingine imeishia katikati? Unahisi Kajala ni mwanamke sahihi kwako?
100,000.
Afadhali
Asilimia?
Buku.
asilimia buku mwanamke
Asilimia buku. Kwanza kwa ukarimu.
Kwa kama sio ulitegemea pia usikie sio.
sahihi eti
Hapa hapa kwenye leo tena kipindi kiishie hapa.
hapo
Wewe unaona kabisa mkubwa, unaona ukarimu, unaona upendo, unaona kujali na kila kitu.
Evarist Mrope kutokea Mikocheni, Dar es Salaam, nasikiliza leo tena, naomba nimpongeza Angela kwa kusainiwa Konde Gang. Pili, hizi tetesi za kuanzisha kituo chake cha redio, je, ni kweli? Yes, swali zuri, swali zuri Evarist Mrope, nashukuru. Nadra Abdulaziz, najihisi sina amani kabisa kwenye mahusiano, sijawahi kupendwa jamani. Ehe, nafikiri baada ya kusema Harmonize anaenda kula raha kwenye mahusiano.
makubwa.
Yes. Benesta anauliza ni kweli ana mpango wa kuanzisha kituo cha redio? Mwingine ameuliza swali hilo. Kuna mtu anasema Mwijaku kama Mwijaku yuko kazini.
Mwinja kama Mwinja,
Mwija kama Mwija kutokea Mikocheni, Dar es Salaam. Naona Evaristi swali lake limejirudia. Naweza nikapitia messages ambazo unazituma sasa hivi kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media ambayo tupo live. Labda ungejibu haya maswali mawili kwanza.
Lipi na lipi?
Anasema kwamba amesikia una mpango wa kuanzisha kituo cha radio, lakini anampongeza pia Angela kwa kusainiwa Konde Gang.
Asante.
Konde Gang.
Mpango upo baba?
Hapana. Hapana.
Hizi habari zimetoka wapi?
Weka kweli tu.
Kika nilizisikia na mimi hivi juzi.
Kama
Mwijaku kuzisikia?
Kubwa sana. Na watu wakatuma wakaposti hadi jengo.
Ni kweli. Na watu wameomba
Hapana.
Bwana huu ndio mzigo eh.
kazi.
Waliposti hadi jengo.
Kwa sababu ikasemekana kwamba mkubwa alishanunuaga vifaa vya radio alafu akapigwa ile si sio Zulumati Mandole akaachana navyo.
Di hatari,
Unaona sasa hivi kuna container ile imekuja lingine baada ya kuona vifaa vingine vipi ndio kusema mkubwa labda
Hajawahi anasema.
kuna namna.
kuna ofisi, kuna namna ya radio itakufunguliwa.
Hamna bado. Hamna.
Okay. Kwamba anauliza album unaachia lini?
Albamu yangu iko tayari.
Album iko tayari, yani no, nikisema tayari namaanisha kuanzia recording, mixing and mastering, kila kitu iko tayari, mpaka artworks, photo shoots, kila kitu iko tayari. So nadhani nikishafanya submission nitajua kwamba je itakuwa ni, lakini itakuwa haitakuwa zaidi ya Mei.
Okay. Na hii itakwenda kwenye uzinduzi vile vile.
Inshallah.
Da.
Kama vile.
Sio kama vile. Mara 10 ya vile.
Na kweli sio kama vile. Mara
Yeah, unaona.
Mara 10 ya vile.
10 ya vile? Sio mchezo.
Asante.
Sijawahi kupata message hii lakini naomba niisome. Yeye anaitwa Mkali Silva.
Yeah.
Anasema naomba Konde Gang ataje jina langu Mkali Silva.
Mkali Silva.
Wacha
Huko aliko wampokee vizuri.
Mkali Silva.
Anataka kujua kuhusiana na wakina Kili, mbona kimya sana? Ni swali ambalo tayari umeshalijibu.
Umejibu.
Ehe. Mwenyezi Mungu abariki kazi yako Konde Boy. Huyu anaitwa Ezekiel anakuambia hongera sana.
Thank you so much, thank you so much.
Cloud Charles, big up sana Harmonize, tunakukubali. Amrani Hamisi, umetisha sana mzee baba. Umekuwa mkubwa kwa hapa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Anaitwa Ima Rhino.
Thank you so much.
Ehe, huyu anasema vipi kuhusu ile food delivery ya Konde Food? Yes, of course.
Yeah, Konde Boy Mgahawa. Ule ni charity, ile ni msaada. Sasa msaada ulivyo unatoa pale ambapo unajisikia kwamba nataka kutoa.
Yeah.
So haikuwa biashara, ilikuwa ni msaada tu. So nadhani management pia watairudisha hiyo kitu kwenye mwezi wa 6 nadhani kuendelea. Kwa sababu nijaribu tu kuangalia platform ambayo itafanya mtu anasema alhamdulillah hata kwa siku moja, hata watu wawili, hata watu watatu, kwa sababu tunaamini mtu anaposhukuru Mungu ukiwa umetimiza furaha yake hata kwa kiasi kidogo, basi unapata baraka zaidi. Kwa ni kitu ambacho siwezi kukiacha, nitakuwa nakifanya. Lakini hapa kati kidogo vitu vilikuwa ni vingi, ikiwemo kuintroduce wasanii, kwa sababu inafanyika investment pia.
Yeah.
Hizo hela watu washoot ma video fanya nini, kwa kidogo tulisimamisha. Lakini panapo majaliwa kuanzia mwezi wa 6 basi itarudi.
Okay. Wanauliza maswali yanapita haraka haraka, lakini naona wengi wanauliza kuhusiana na mpango wako wa kuendelea kuongeza wasanii.
Mimi ninachoamini, asilimia kubwa sana ya sisi vijana wa Kitanzania wengi wetu ni maskini au tunatoka katika familia za kimaskini. So endapo itatokea nafasi ya kumsaidia mtu yoyote, wala sitosita kumsaidia mtu au kumuonyesha pita huko, sitoshindwa. Kwa hiyo siwezi nikasema Konde Gang itakuwa na wasanii wangapi, lakini kadri nitakavyoweza. Tutajitahidi kadri tutakavyoweza, mimi na management.
Amina, amina.
Yeah.
Amen. Alafu na mimi
Bwana, na swali langu na mimi hapa.
Ndio.
Tutakuja kuliuliza swali lako.
Ili
Maswali yanayotumwa YouTube ni mengi sana, afu yanaenda speed speed.
Ni mengi ya.
Kwa hiyo tunayapitia yale ambayo tunaona yameulizwa na watu wengi, tutakuja kuyauliza.
Kwenye BTE ya Super 4G.